Johnson alikipataje kiwanja kile? Maana hii ni eneo muhimu sana ili wananchi waweze kujua. Ndugu waandishi wa habari, Johnson Leonard Mahululu alinunua hiki kiwanja kutoka kwa mtu anayeitwa Juma Rajab Kapungu. Mkataba upo hapa kwenye nyaraka nilizowapatia. Lakini pia huyu Juma Rajab Kapungu alikipata wapi? Juma Rajab Kapungu alinunua kiwanja hiki kutoka kwa wamiliki wa kwanza ambao ilikuwa ni kampuni inayoitwa Woodpark Limited. Hawa Woodpark Limited ndio ambao walimuuzia Juma Rajab Kapungu. Na wao hawa ambao ni kampuni walikuwa na letter of offer, ambao hii letter of offer ilitolewa mwaka 1987 mwezi wa 3. Kwenye nyaraka zetu tumeambatanisha, nilizowapatia tumeambatanisha kielelezo hicho ambacho kinaonyesha ni letter of offer kutoka serikalini kwenda kwa Woodpark na tarehe kiliyotolewa mwaka 87. Sasa ndugu zangu, hawa Woodpark walipomuuzia Juma Rajab Kapungu, Juma Rajab Kapungu akiwa nacho na akitaka kukiendeleza, ndipo alitokea mtu anayeitwa Naomi Raymond Kwayu akisema eneo lile ni la kwake. Naomi ambaye ndio waziri anasema ni eneo lake, alipojitokeza alienda kufungua kesi kwenye baraza la kata la ardhi, Ward Tribunal. Alipoenda kufungua kesi alishindwa, na baada ya kushindwa, Naomi akiwa amemshtaki Juma Rajab Kapungu na mtu mwingine ambaye aliambatana na Juma Rajab, baada ya kushindwa, Naomi akaenda kufungua kesi ile ile upya Mahakama Kuu. Alipoenda kufungua kesi ile Mahakama Kuu baada ya kushindwa baraza la kata, huku nako akashindwa. Alifungua case number, ni land case, ni kesi ya ardhi namba 115 ya mwaka 2020, ambao mlalamikaji ni Naomi Raymond Kwayu dhidi ya Juma Rajab Kapungu ambaye huyu ndo alimuuzia Johnson Leonard Mahululu, na akamshtaki na mtu mwingine anaitwa Mwaisakile Mwakasatu Mwakajambo. Maamuzi haya yalitolewa na Jaji Magimbi ambaye kwa sasa ndio inchaji wa Mahakama Kuu kwa sasa, jaji mfawizi. Kwenye maamuzi haya Naomi akashindwa tena. Kwa hiyo tunapozungumza mpaka sasa kwa maamuzi ya kimahakama ambayo yapo na yana nguvu kisheria ni haya ambayo Naomi alishindwa. Sasa Naomi alipomfungulia Juma Rajab Kapungu kwenye baraza la kata na kushindwa, na akafungua baraza, akaenda Mahakama Kuu kitengo cha ardhi akashindwa pia, ambayo sasa imepita zaidi ya miaka 3. Naomi hakukata rufaa wala hakufanya chochote dhidi ya maamuzi haya. Na kwa lugha au kwa kitaalamu, haya ndio maamuzi yanayosimama mpaka sasa kwa sababu hayajatenguliwa. Kwa lugha nyepesi, Naomi sio mmiliki wa kile kiwanja kwa maamuzi haya. Baada ya Naomi kushindwa, wakati wakiwa mahakamani, Juma Rajab Kapungu ambaye ni mwanajeshi mstaafu ambaye kimsingi wenzetu wanapenda sana masuala ya administrative. Wakati wakiwa mahakamani kabla ya maamuzi haya, Juma Rajab Kapungu aliwahi kwenda kulalamika kwa mkuu wa wilaya. Kipindi hicho Mheshimiwa Chongolo ambaye sasa ni mkuu wa mkoa baada ya kuapishwa majuzi Songwe kama sikosei, alienda kulalamika, kumlalamikia Naomi kwamba anamsumbua kwenye kiwanja chake. Alipoenda kwa Chongolo, wengi tunafahamu kwamba mkuu wa wilaya ni mwenyekiti wa usalama wa wilaya, na kwa hiyo ana kamati mbalimbali ambazo zinadili na mambo mbalimbali ikiwemo ya ardhi. Lakini pia anaweza kuunda kamati kuweza kufanya uchunguzi juu ya kitu fulani na kutolea maamuzi, isipokuwa tu kitu hicho kisiwe mahakamani. Sasa Juma Rajab Kapungu alipoenda kulalamika kwa mkuu wa wilaya Mheshimiwa Chongolo kipindi hicho, na kwa sababu kulikuwa na hii kesi iko mahakamani, Naomi alipoenda akasema kuna kesi inaendelea mahakamani. Mheshimiwa Chongolo akasema hawezi kutatua mgogoro huo, anaiachia na anaheshimu mahakama ifanye kazi yake. Sasa baadaye, baada ya maamuzi haya, mzee akaona sasa ni wakati sahihi wa kurudi kwa Mheshimiwa Chongolo, kwa sababu Naomi aliendelea kumsumbua. Alipoenda kwa mkuu wa wilaya Mheshimiwa Chongolo, Mheshimiwa Chongolo aliunda kamati ambayo ilifanya uchunguzi na kuja na majibu ambayo yalionyesha eneo hilo mwanzoni lilikuwa la Woodpark na kwamba Woodpark walimuuzia Juma Rajab Kapungu. Na kwa hiyo kamati ikapendekeza, ikatoa maamuzi kwamba eneo lile ni mali halali ya Juma Rajab Kapungu. Haikuishia hapo, ikaruhusu Juma Rajab Kapungu kufanya mambo mawili. Moja, kuomba hati. Kumbuka pale palikuwa na letter of offer ya Woodpark. Sasa waombe title deed, yani waombe hati. Kwa Juma Rajab Kapungu akaruhusiwa kuomba hati. Lakini cha pili, akaruhusiwa kuomba kibali cha ujenzi. Juma Rajab Kapungu akafanya mambo hayo. Akaomba title, lakini pia akaomba kibali cha ujenzi. Kibali ambacho kilitolewa. Na baada ya kibali kutolewa, akiwa anataka kuendelea na ujenzi, ndipo Johnson Mahululu alipojitokeza na Kapungu akamuuzia kiwanja hicho. Kwa hiyo Johnson Mahululu amenunua kiwanja kile kukiwa hakuna kesi yoyote mahakamani, kwa sababu Naomi alishindwa, lakini pia kukiwa na maamuzi ya mheshimiwa mkuu wa wilaya wa kipindi hicho Mheshimiwa Chongolo ambayo yalisema Juma Rajab Kapungu ndio mmiliki halali, lakini pia kukiwa na kibali cha ujenzi wa kuruhusu kujenga ghorofa mbili eneo lile kama residential. Kwa hiyo Johnson alipotaka kununua, kwa sababu nyaraka zote zilikuwa kwenye jina la Juma Rajab Kapungu, akamuomba aombe kubadili kutoka kuwa makazi kwenda biashara, kwa sababu lengo la Johnson alikuwa anataka kujenga gorofa hoteli ya floor 9. Juma Rajab Kapungu akaomba kibali kubadili kutoka kwenye eneo kuwa makazi kwenda kuwa biashara, akaruhusiwa kwa barua na nyaraka ambazo nimewapatia kwenye kitita hicho. Baada ya kuruhusiwa, Johnson Mahululu akaanza ujenzi huo ambao leo umebomolewa. Sasa kabla sijaenda mbele, Zaidi. Ningependa kuweka kitu kimoja wazi sana, kwa sababu kwa akili ya kawaida mtu anaweza kujiuliza, ilikuwaje waziri akamess up kiasi hiki? Ilikuwaje waziri asikilize upande mmoja na afanye maamuzi aliyoyafanya? Napenda kueleza ni kwa nini tunaamini kwamba waziri alisikiliza upande mmoja na kufanya maamuzi yake. Ni kwa sababu Johnson Leonard Mahululu ana ugomvi wa muda mrefu na mtu ambaye mwanzoni alikuwa ni zono, ni land commissioner zono, ambayo inajumuisha mkoa wa Dar es Salaam na Pwani, anayejulikana kwa jina la Mathew Nonge, ambaye kwa sasa ndo kamishna mkuu. Nitaeleza ugomvi wao, na bahati nzuri siyazungumzi kutoka sehemu nyingine, nayazungumza kutokana na barua ambayo amemwandikia rais. Amemweleza kisa hiki vizuri Mheshimiwa Rais. Lakini pia tunayo kabla ya hizi bomoa na nini, sisi tulikuwa tumeshafungua kesi mahakamani kwa sababu Johnson Leonard Mahululu kwenye kila kiwanja ambacho ananunua huyu Mathew Nonge amekuwa anakataa kummilikisha kutokana na ugomvi ambao nitaueleza hapa. Kwa hiyo kwa sababu alikuwa anamkatalia na kwa sababu tunajua kisheria kwamba mfanyakazi yote wa serikali huwa anapewa mamlaka fulani kuyafanya kwa wananchi kwa mujibu wa sheria, na asipofanya unaweza kwenda mahakamani kuomba kitu kinaitwa judicial review, kuitaka mahakama imlazimishe, imkompeli aweze kufanya kile ambacho anatakiwa kukifanya kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo tulifungua kesi katika Mahakama Kuu ya Dar es Salaam ambao ni maombi namba 2024/3922 ya mwaka 2024. Haya maombi yamefunguliwa kabla ya ubomoaji, kabla ya chochote. Na kiwanja hiki ambacho kimebomolewa tumekizungumzia kwamba Mathew Nonge amezuia Johnson Leonard Mahululu asipewe hati. Kwa hiyo tuifungua kesi hii ambayo kwa sasa imepangwa kwa Jaji Magimbi na iko inaendelea na itakuja tarehe 8 mwezi wa 4. Kesi hii tunaitaka mahakama ikitusikiliza imlazimishe Land Commissioner aweze kutoa hati ambazo anaziomba mteja wetu, kwa sababu amekuwa anamzuia kumpa hati bila sababu yoyote. Tena wakati mwingine kwa mfano kuna kesi, kuna scenario moja kwenye hii kesi, Johnson amenunua eneo na mwenzake kutoka kwa mtu mmoja, yani mtu mmoja alikuwa na eneo kubwa, amewauzia wawili na Johnson. Huyu mwingine kaishapewa hati, Johnson kakataliwa. Na wakati wote wamenunua kutoka kwa mtu mmoja. Kwa hiyo tunayo maombi ya judicial review ambayo nimewapatia na mtayapitia, mtaona viwanja vipi ambavyo anazuiliwa kupewa hati, lakini ni kwa sababu ya ugomvi ambao Johnson mwenyewe ameueleza kwa waziri mkuu kupitia barua ya malalamiko, lakini pia kupitia kwa Mheshimiwa Rais kupitia barua aliyoandika akilalamikia ubomoaji na mengineyo. Ndugu zangu, ninaomba nieleze ugomvi uliopo kati ya Mathew Nonge na Johnson Leonard Mahululu. Kwa mjibu wa Johnson Leonard Mahululu, anasema Mathew Nonge Ana ukaribu usiomithilika na mtu anayeitwa Angela Privatus Tailo. Huyu Angela Privatus Tailo aliwahi kuvamia kiwanja cha Johnson akisema ni cha kwake, na baada ya kukivamia kiwanja hicho walifunguliana kesi, na walipofunguliana kesi Johnson Leonard Maululu alishinda kesi hiyo. Licha ya kushinda kesi hiyo, lakini Mathew Nonge hakuheshimu hayo maamuzi ya mahakama, licha ya kwamba kulikuwa pia na zuio la kumzuia Angela kufanya chochote. Alimmilikisha Angela Privatus Tailo eneo lile ambalo nimewapa kwenye kitita, mtaiona hukumu hiyo iliyotolewa na Jaji Makani wa Mahakama Kuu. Baada ya kummilikisha, Johnson alipoendelea kutaka kuchukua hatua, ndipo ulizuka ugomvi mkubwa kati ya Mathew Nonge na Johnson Leonard Maululu, ambao ilipelekea Johnson Leonard Maululu, ndugu Mathew Nonge kumuita ofisini kwake ndugu Johnson Leonard Maululu na kumkamatisha kwa polisi kwa kile alichosema ana nyaraka nyingi za kugushi. Polisi walimkamata kwa alabia ambayo imo kwenye nyaraka nilizowapa, na mwisho wa siku akafanya uchunguzi na kujiridhisha kwamba Johnson hana hatia yoyote. Kwa hiyo kuna ugomvi wa wazi kati ya Mathew Nonge ambaye anahusika na umilikishaji na Johnson Leonard Maululu, kitu ambacho tunaamini ndipo ambapo hata waziri amepata taarifa na aka-act upon taarifa hizo bila kuziverify. Mkisoma vitita nilivyowapa mtaona Johnson Leonard Maululu alivyoelezea. Kwa hiyo ndugu zangu, kutokana na haya ambayo nimeyaeleza, ni wazi kwamba mteja wangu anaonewa na anateswa, ameumizwa, ameharibiwa mali zake bila sababu yoyote na bila haki yoyote. Na kwa misingi hiyo, kwa kuwa hakuna namna ambayo mteja wetu anaweza akapata haki isipokuwa kupitia mahakama, ndio maana tuliona twende mahakamani. Ndio maana mwanzoni nilisema hatukuwa na haja ya kuita vyombo vya habari, lakini tumeviita kutokana na kutaka kueleza mambo kadha wa kadha ambayo yamejitokeza kwenye sakata hili. Ndugu zangu, sasa baada ya kufungua ile kesi ya kuomba transfer isifanyike kwa Naomi Raymond Kwayu, na baada ya hii historia niliyoitoa, mteja wetu alituagiza tena tena tumwandikie hitaji la kisheria, demand note, Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, mbunge ndugu Jerry Silaa, kuonyesha nia ya kumshtaki yeye mwenyewe, yani personally, kwa kufanya ubomoaji wa nyumba ya mteja wetu pasipokuwa na amri yoyote ya mahakama, pasipo kuwepo na notisi, pasipo kuwepo na uhalali wowote. Baada ya kumwandikia hitaji hilo la kisheria ambalo tuliandika tarehe 8 Machi na kwenda kumsevu Dodoma ofisini kwake. Ndipo tarehe 10 mwezi wa 3, yani tarehe 8 Machi 2024 tulipopeleka kutaka kumshtaki waziri kwa kumvunjia mteja wetu pasipo haki, bila kufata utaratibu, bila kuwepo na notes, bila kuwepo na amri yoyote ya mahakama. Tulipomsevu demand hii ambayo tunamtaka amlipe mteja wetu jumla ya bilioni 20 milioni 570 kwa kumbomolea, kumdhalilisha, kumwita tapeli, kumharibia biashara zake na mali zake zote, na kama fidia. Tulipomsave Dodoma kwa dispatch, baada ya hapo tarehe 10, yani siku mbili baadaye, tarehe 10 mwezi wa 3 2024, ndipo Naomi akaenda kufungua kesi ya jinai inayoitwa criminal trespass. Criminal trespass ni kuvamia eneo lisilo lako kijinai. Tarehe 10 mwezi wa 3 2024. Hii ina maana gani? Wakati hata ubomoaji unafanyika hapakuwepo na kesi ya jinai. Kwa hiyo kesi ya jinai imekuja kufunguliwa baada ya sisi kumsevu waziri hii demand note ya kumdai hizi bilioni 20. Na baada ya kumsevu na Naomi akafungua kesi hiyo Mbweni, Dar es Salaam, ambao kwa sasa faili liko Oysterbay. Kilichofuata ni tarehe 10 na tarehe hiyo hiyo 10 aliandika, sijui ni kwa maagizo ya nani, lakini aliandika barua kwenda kwa Land Commissioner akiomba kupewa hati. Na tarehe 13 mwezi wa 3 2024 Naomi amekabidhiwa hati. Kwa hiyo wakati yote haya yanafanyika, Naomi hakuwa na hati. Naomi hakuwa na hati. Hati imetolewa tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka 2024. Ndipo Naomi amekabidhiwa hati baada ya kuandika barua ya kuomba hati tarehe 10 mwezi wa 3 2024. Baada ya hapo tarehe 16 mwezi wa 3 2024 mteja wetu alikamatwa Dodoma akiwa kwenye shughuli zake nilizozitaja kule Mtumba mji mpya kwenye majengo ya serikali na kuletwa kituo cha Oysterbay. Alipoletwa tarehe 16 ambapo alifika majira ya saa 1, mimi nilikuwepo pale nikimsubiri sababu nilipata taarifa. Tulionana na aliingizwa ndani. Tarehe 17 mchana, tarehe 17 mchana, Waziri Jerry Silaa, waziri wa ardhi, alikuja kituoni pale. Alionana na RPC, waliongea na kisha akaongea na vyombo vya habari kupitia Global TV akisema yule tapeli aliyekuwa anakwepa mkono wa sheria kwa kujificha amekamatwa Dodoma na yuko hapa. Ndugu waandishi wa habari, tangu siku hiyo mimi na mawakili wenzangu ambao tunamshughulikia mteja wetu hatujapewa haki ya kumuona mteja wetu, Hatujui kama chakula tunachompelekea kinafika. Hajawahi kubadili nguo tangu siku hiyo, na hatujui hali ya afya yake mpaka tunapoongea leo hii. Ni kwa nini hatupewi haki hiyo access, wakati sisi ni mawakili na sheria inaruhusu mtuhumiwa kuwa na wakili? Sisi hatujui. Kama haitoshi, sio tu hatupewi haki, hata ndugu hawapewi haki ya kumuona. Na mkumbuke kosa lenyewe la criminal trespass lina dhamana kwa mujibu wa sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kifungu cha 148 kifungu kidogo cha 5. Ni kosa ambalo linadhaminika, na wote tunafahamu hapa kwamba mtu anapokamatwa anatakiwa ndani ya masaa 24, anapokuwa kwenye kituo cha polisi ndani ya masaa 24, aidha aachiwe kama wameona hana mashtaka yake dhidi yake hayana mashiko, aachiwe huru, ama afikishwe mahakamani, na kama kosa lake lina dhamana kama hili ambalo anatuhumiwa nalo, apewe dhamana. Lakini mpaka leo mteja wetu hajapewa dhamana. Tunajiuliza, kama ubomoaji wanasema hakuwa na nyaraka, hakuwa na vibali, amevamia na Naomi ana kila kitu, ni kwa nini mpaka leo zaidi ya siku 5 mteja wetu bado ameshikiliwa katika kituo cha polisi? Amenyimwa haki za kuona ndugu, mke na watoto. Amenyimwa haki ya kubadili nguo. Amenyimwa haki ya kuongea na wakili wake. Ni kwa nini hajafikishwa mahakamani ili aende kushtakiwa kama kweli yeye ni mvamizi wa eneo lile na kama kweli hana nyaraka? Ndugu waandishi wa habari, hii haijafanyika kwa bahati mbaya. Na kuja kwa waziri pale yeye personally, kama ambavyo alienda kwenye ubomoaji na kama ambavyo amekuwa akiongea mara kwa mara na vyombo vya habari, hiyo yote si kwa bahati mbaya. Na kwa kuwa tulimsevu waziri demand note ya kumdai bilioni 20 kwa kumbomolea mteja wetu gorofa bila uhalali, kwa kumdhalilisha, kumwita tapeli, tunaona wazi ni jitihada za Mheshimiwa Rais, za Mheshimiwa Waziri samahani, kutaka kumsilence mteja wetu asidai haki yake. Ndugu zangu, wakati waziri anaongea na vyombo vya habari Oysterbay, kituo cha polisi, akiwa na RPC, alisema Johnson Maululu amekuwa anakwepa mkono wa sheria, na akasema mkono wa serikali na mkono mrefu, hatimaye amekamatwa. Ndugu zangu, napenda kuambia kwamba maneno hayo si ya kweli. Johnson hajawahi kukwepa mkono wa sheria. Sehemu ile imevunjwa akiwa hayupo, yuko Dodoma, hakupewa notes. Lakini kibaya zaidi, nilisema nitazungumzia namba ya simu muda ule. Siku ile kwenye ubomoaji tarehe 29 mwezi wa pili 2024, nilimpa waziri namba ya Johnson Leonard Maululu. Sijasikia sehemu yoyote kupitia vyombo vya habari vyovyote waziri akisema aliwahi kuitumia ile namba kumpigia Johnson aje ofisini kwake au akaripoti mahali popote kwenye kituo cha polisi, iwe Dodoma au Dar es Salaam, na Johnson akakaidi. Sijasikia sehemu yoyote ambayo kuna polisi yeyote ambaye alipewa maagizo na waziri kwamba Johnson akaripoti na Johnson akakaidi. Kwa hiyo maneno haya ya waziri kwamba Johnson alikuwa anakwepa mkono wa sheria ni maneno yaliyokuwa na sababu binafsi anazozijua Waziri.